Kimsingi sisi tunaendelea na mazoezi, tunaendelea na maandalizi. Maandalizi kwa maana kama unavyofahamu tarehe 20 ya mwezi huu wa 6 tunatarajia kucheza mchezo wetu wa mwanzo kabisa mara baada ya lockdown, na tutakuwa tunacheza dhidi ya ndugu zetu majirani zetu wa Njombe mji. Mchezo ambao tunatarajia kucheza kwenye uwanja wetu wa Majimaji hapa mjini Songea. Na kama unavyofahamu sisi tuna michezo mitatu consecutively hapa nyumbani, kwa sababu baada ya mchezo huo na tutakuwa tunafuatiwa na mchezo ambao ni must win game na lazima afe mtu, mchezo ambao tutakwenda kucheza dhidi ya Dodoma FC, na baada ya hapo tutakuwa tunacheza dhidi ya timu ya African Lyon kabla ya kwenda jijini Dar es Salaam ambako tutakuwa tunakwenda kumaliza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya timu ya Pan Africans. Kwa hiyo kimsingi sisi tunaendelea na mazoezi, japo mazoezi yetu yamekuwa ni ya kusuasua kwa sababu hali ya kiuchumi imekuwa ngumu kidogo, na wako baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji wamesema wao hawatajiunga na timu mpaka wafanyiwe malipo ya pesa zao. Na sisi kama viongozi jana tulikuwa na kikao cha pamoja, kikao ambacho kilikuwa kinawahusisha mabosi wa FA kwa maana ya chama cha soka manispaa ya Songea Sufa, lakini chama cha soka mkoa wa Ruvuma Faru, lakini pia sisi uongozi wa klabu ya Majimaji. Sote kwa pamoja tulikuwa tuna kikao na kikao kile kimekwisha vizuri, na tulikubaliana kwamba kuna wadau ambao tunatakiwa tuwaone chini ya usimamizi wa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Songea mjini, na wadau hao tutakapowaona basi wametuahidi kwamba pengine leo siku ya Jumanne kabla ya kufika jioni kuna kiasi cha pesa ambacho watakuwa wametupatia, na kiasi hicho cha pesa watakachotupatia ndicho ambacho sisi tutakwenda kukitumia kwa ajili ya kuwapa hawa vijana na hatimaye kurudi mazoezini. Kwa hiyo nadhani wiki moja tumeshaipoteza, lakini wiki hii hatutaki tuipoteze. Naamini mpaka kufika mwisho wa wiki hii basi vijana wote watakuwa wamejiunga na kambi na hatimaye kuwa tayari kabisa kwa ajili ya michezo yetu hiyo minne iliyosalia katika harakati zetu za kupanda kurudi ligi kuu.
Labda ni wachezaji wangapi ambao mpaka sasa hawajaanza mazoezi?
Takriban wachezaji sita. Yupo golikipa wetu Ludo, lakini yuko ambaye yuko jijini Mbeya, lakini yuko mchezaji mwingine yuko kule Kibaigwa, Daudi Mlema, na wengine wanne ambao wako hapa, nisingependa kuwataja majina, lakini naamini kabisa swala lao mpaka kufikia jioni ya leo litakuwa limekwisha, na naamini kuanzia kesho basi wachezaji hao watakuwa wamejiunga na wenzao kwenye timu, na hivyo kufanya full squad ya klabu ya Majimaji kuwa iko mazoezini tayari kabisa kwa mapambano kwa ajili ya michezo hiyo minne niliyokueleza hapo awali.
Ligi ilisimama pazuri wakati Majimaji ikiwa kwenye eneo zuri kabisa kuelekea harakati za kupanda ligi kuu. Sasa hivi una lipi la kuambia mashabiki wa Majimaji?
Mambo matatu naweza nikakueleza katika swali lako uliloniuliza. Ligi ilisimama pazuri, imeanza pazuri na itaishia pazuri kwa timu ya Majimaji. Kwa maana kwamba kama tulivyoanza, tulianza kwa kusuasua, baadaye tukagain momentum mpaka hivi sasa sisi tunashika nafasi ya tatu tukiwa tunawaacha Mbeya jumla ya alama 3. Kwa hiyo tutaendelea na momentum hiyo hiyo. Tukishindwa kupanda moja kwa moja ni lazima tucheze playoff, na huko kwenye playoff afe kipa, afe beki, afe mtu, afe nani, lazima sisi tutarudi kwenye Premier League kwa mtindo wowote. Kwa hiyo kimsingi hayo matatu nilokueleza ndio mambo ya msingi kabisa. Tumeanza, tulisimama pazuri, imefunguliwa pazuri na tutaimalizia pazuri kabisa bila shaka.
Una lipi la kuambia wadau mbalimbali wa klabu ya Majimaji kuhusiana na hali ya kifedha ya klabu?
Kimsingi hali ya kifedha ni mbaya, hali ya kifedha ni mbaya, na sisi kama viongozi tunajitahidi kwanza kwa kutoa pesa zetu za mifukoni, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunalolifanya sisi ni kuhakikisha tunawashirikisha wadau mbalimbali. Ndio maana yapo magrupu mbalimbali, magrupu ya chama, ya kisiasa, magrupu ambayo sio ya kisiasa, ya kijamii, ya kimichezo. Kuna mikeka mbalimbali inapitishwa, na ule mkeka ukiuangalia na usimamia mimi mwenyewe Osam Ulaya kama katibu mkuu. Kwa hiyo tunapitisha mkeka ule mahususi kabisa kwa ajili ya watu kuweza kuchangia, na wakishachangia maana yake ndio tuweze kujinasua kwa namna moja au nyingine. Na niwashukuru wadau kwa sababu wamejitoa, na kiasi kilichopatikana ndicho hicho ambacho tutaunganisha na kiasi kingine, na kile ambacho bodi ya ligi imesema itakitoa tutakipeleka kwa wachezaji, na naamini kupitia kiasi hicho basi wachezaji watarudi kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuja kuitumikia timu yao.
Kimsingi sisi kama chama kwa maana ya SUFA tumeitisha kikao juzi, kwa maana tuliwaita viongozi wa mpito wa Majimaji, lakini wakubwa zetu Faru kwa maana chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma, na si wenyewe tulijadili mambo mengi kwa ajili ya kuifanya Majimaji sasa iweze kurudi Premier. Lakini pia tumeunda kamati ambayo itakutana Ijumaa, yenyewe itakuwa ina kazi ya kuhakikisha na kusanya fedha na kufanya yale mambo muhimu ili klabu yetu iweze kwenda mbele na kuingia ligi tena ligi kuu.
Kwa wadau ambao wanasikia sauti yako sasa, ambao huenda hawajafikiwa na hiyo kamati ambayo imeanza mchakato, una lipi la kuwaambia?
Mimi niwaombe tuipe support timu yetu na kama tunavyosema kila siku, timu ya Majimaji ndio trumpet ya mkoa wetu. Kwa hiyo niseme tu tuwape support hiyo kamati ambayo itapita mtaani, wapate hiyo pesa ili tuweze kuwahudumia vijana wetu na hatimaye waweze kufanya vizuri kwenye michezo iliyosalia.
Kwa hali unavyoiona sasa, Majimaji inayo nafasi ya kurudi tena Premier?
Majimaji ina nafasi kubwa sana ya kufanya kwa sababu tukishinda hizi mechi tatu na tukishinda mchezo huu wa mwisho, mimi nasema kabisa sio kwenye playoff, basi Mungu anaweza akatenda tukapanda moja kwa moja.